Sana kweli mwaondoka, tutawakumbuka sana. Kweli mwaondoka, tutawakumbuka sana. Mmevuka mabonde yenye milima na bara, mnapendeza, mmejawa na furaha, mbona mnatabasamu vijana wenye nidhamu? Nani kanuna, nani hataki kuchuna, nani kasema kisa? Sema MC, sema MC, sema MC.
DJ asante, DJ asante, asante DJ. Hayo mambo ni mambo ya Kahema. Tumekamilika. Huyu ni kiongozi wangu wa michezo social. Mmesikia mwishoni Chomanga na Baraka kuinua michezo. Niko vibaya mno, mazingira yanakuwa mazuri sababu ya kinguru. Umeona? Tuko vibaya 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 mno. Oh. Asante DJ, asante, asante. Wageni waalikwa, mabibi na mabwana, naomba niwainue mara moja pale tulipo, kila mtu asimame kwa ajili ya kumwombea mwalimu wenzetu au walimu wenzetu ambao walipata ajali.
Ulioko katika ukumbi huu, tumsifu Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Asalamu alaikum. Itikadi imezingatiwa nafikiri. Naomba nichukue nafasi hii kama alivyosema MC niweze kuwatambulisha wageni walioko katika ukumbi huu. Nitaanza na mkono wangu wa kulia tukimluka mtu mmoja ambaye ni muhimu kwa siku hii ya leo. Naomba mkuu wa shule aweze kusimama na kutupungia mikono na kutusalimia. Karibu mkuu wa shule.
Huyo ndio Mr. Kahema, Baba Kahema. DJ, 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 shikilia. Huwezi amini. Shule zingine zimefungwa sababu ya nini? Sababu ya nini? Lakini sisi hapa leo tuna mahafali. You can't believe. Wengine wamefunga shule haina nini makule makule, si ndio? Lakini sisi ndio ujue Kahema ni baraa. Makofi Kahema.
Vizuri. Anayefuata ndiye anayetuwezesha na kuangalia shughuli zote zilizoko hapa, mratibu wa sherehe Mr. Kasomi, naomba usimame wapungie vijana mkono na wageni waalikwa.
Makofi kwa Kasome. Shikilia, shikilia, shikilia.
Anayefuatia
Siamini makamu kidogo. Huyu ni mbunge mtarajiwa wa jimbo la Chato. Makofi kwake. Twende.
Anayefuatia ni mwalimu wetu wa malezi, Mwalimu Laurent, naomba asimame awapungie wageni wote mikono.
Makofi kwa Meleshe. The big boss. Kama nataka vile.
Naomba niziache nafasi nyingine zilizoko kule. Mkono wangu wa kushoto tunaye mtaaluma wetu wa shule Mr. Dennis, naomba wasimame wapungie mikono.
Makofi kwa mtaaluma. Mwalimu wa biology na geography kwa vizuri.
Bado atakuwa na nafasi yao pia ya kusema.
Watu wakubwa sana hao.
Mara baada ya hapo, naomba walimu wote wa Sengerema Sekondari wasimame na waweze kutupungia mikono.
Walimu wa Sengerema Sekondari.
Wana tatizo na wengine wako kwenye kazi maalum.
Pia makamu vilivyoongeza staff yetu sisi haina walimu wazee wazee, ni vijana watupu. Tunapiga kazi mwanzo mwisho, mwisho mwanzo. Makofi kwa walimu. Risala. Risala.
Awali ya yote, tungependa kutoa shukrani zetu za dhati kwako kwa kukubali mwaliko wetu na kujumuika nasi katika sherehe hii, kwani tunatambua kuwa umeacha majukumu yako ya kiofisi na kifamilia na kuja kujumuika nasi katika sherehe hii. Tunakukaribisha sana, tunasema karibu.
Ndugu mgeni rasmi, haya ni mahafali ya 26 tangu shule ya Sengerema Sekondari ianzishwe kwa kidato cha sita. Shule hii ina jumla ya wanafunzi wapatao 881 ambapo wamegawanyika katika michepuo 8, yaani HGK, HKL, HGE, CBG, PCM, PGM na EGM chini ya uongozi wa mkuu wa shule Mwalimu Zakaria L. Kahema. Mafanikio. Ndugu mgeni rasmi, katika kipindi chote tulichokuwepo hapa shuleni kuna mafanikio ambayo shule imeyapata. Baadhi ya mafanikio hayo ni haya yafuatayo. Moja, ujenzi wa kisima cha maji. Ndugu mgeni rasmi, kutokana na tatizo la maji linalokabili wilaya ya Sengerema, shule imeweza kujenga kisima cha maji ambacho huvuna maji ya mvua. Kisima hiki kimejengwa kwa michango ya wazazi, walezi wa wanafunzi kwa ajili ya kupunguza tatizo la maji kwa kiasi fulani hapa shuleni. Mbili, uboreshaji wa huduma za afya. Ndugu mgeni rasmi, katika kipindi cha miaka 2 shule imefanikiwa kuboresha huduma za afya kwa wanafunzi kwa kujenga maabara, kununua baadhi ya vifaa vya vipimo pamoja na kuongeza dawa katika zahanati ya shule. Hii imesaidia msongamano wa wanafunzi katika hospitali ya wilaya. Tatu, kuinua kiwango cha taaluma. Ndugu mgeni rasmi, wanafunzi wa kidato cha sita mwaka 2013 2015 tumefanikiwa kuinua kiwango cha taaluma katika shule yetu. Hii ni kutokana na kuongezeka kwa kiwango cha ufaulu katika mitihani yetu ya nje na ndani ya shule kama vile Primoco, Pre-National pamoja na mitihani mbalimbali ya muungano wa shule za Advanced Level. B, upungufu wa visima vya maji. Ndugu mgeni rasmi, wanafunzi wa kidato cha sita mwaka 2013 2015 tumekumbana na tatizo la uhaba wa visima vya maji safi na salama katika shule yetu kulingana na idadi ya wanafunzi waliopo. E, ukosefu wa gari la shule. Ndugu mgeni rasmi, shule yetu ina ukosefu wa gari la shule, hivyo kuleta usumbufu mkubwa katika kubeba wagonjwa pamoja na safari mbalimbali za kishule na pia ziara mbalimbali za kimasomo. F, ukosefu wa jenereta kwa ajili ya kuzalisha umeme. Ndugu mgeni rasmi, shule yetu haina njia mbadala ya kupata umeme kama jenereta pale umeme unapokatika na kusababisha ucheleweshwaji wa kazi mbalimbali za shule. Upungufu wa vifaa vya michezo. Ndugu mgeni rasmi, shule yetu inakabiliwa na tatizo la upungufu wa vifaa vya michezo, na hii vifaa hivi ni kama vile mipira, soksi za wachezaji, hivyo husababisha wachezaji kutopata motisha ya kucheza michezo mbalimbali. Ombi. Ndugu mgeni rasmi, kama ulivyoweza kuyasikia mafanikio na changamoto zetu, ombi letu ni kwamba tunaomba uweze kusaidia kadri ya uwezo wako ili kupunguza au kuondoa changamoto ambazo zinaikabili shule yetu. Hitimisho. Ndugu mgeni rasmi, tunapenda kutoa shukrani zetu nyingi kwako kwa kusikiliza risala hii. Pia tunapenda kutoa shukrani zetu za dhati kwa walimu wetu kwa kututia nguvu na kutufariji tangu tulipofika hapa shuleni, bila kuwasahau wafanyakazi wasio walimu kwa ushirikiano wao kwetu. Mungu awabariki sana. Ndugu mgeni rasmi, mwisho tunakutakia safari njema pindi ulipo nyumbani, wasalimie watu wa nyumbani mwako na familia yako kwa ujumla. Asante. Risala hii imeandaliwa na wanafunzi wa kidato cha sita mwaka 2013 2015, yaani WAAGWA, na kusomwa na Aden Mwakipiki pamoja na
Emmanuel Mwaisabula.
Makofi kwao jamani. Hao ni viongozi ambao tulikuwa nao, wageni waalikwa, mabibi na mabwana. Tuna mwanafunzi mmoja ambaye anahitimu siku ya leo, basi atumie nafasi hii kuzindua kijarida au kijarada. Muda si mrefu atakuwa mwandishi maarufu sana wa vitabu ambavyo vitatumika mashuleni.
Ni mengi twajivunia uwepo wetu shuleni, vitabu tumepitia tahakiki na makini, kusoma kwa nadharia, vitendo mahabarani. Sengerema twaondoka, najua tutakutana. Michezo tulishiriki, mazingira tukatunza, tukaving'oa visiki, makosa yalituponza. Tumeibuka mikiki, leo mnajipongeza. Sengerema twaondoka, najua tutakutana. Changamoto tumepata, kila mtu atambua. Maji safi hatukupata, magonjwa tukaugua. Mngao ulipopita, nguo hatukufua. Sengerema twaondoka, najua tutakutana. Ni mipango ya wizara, kuondoka ni lazima. Kurudi hapa si hila, imradi tu wazima. Tutakumbuka mapera na kupanda Beichima. Sengerema twaondoka, najua tutakutana. Makosa tulotendeni, twaomba tusameheni. Siye tumesahauni yote mlotukwazeni. Tukikutana mjini, salamu tupeaneni. Sengerema twaondoka, najua tutakutana. Somi nawe Mashimba, mazuri mlotupeni yatatufaa mbeleni. Raulenti wa malezi pembeni yako waziri, Magesa na Dionizi Butamu hata Fadhili, madamu wangu Mwijage Mkemia Zakaria, Denisi nawe Bagege taaluma kuinua. Sijawasahau kamwe Tina Veda na Baraka, Madamu Simba na Joji, Masanja na Mahendeka, Masologo na Majani, Madoshi na kazi yenu kwa weledi, Mungu awape baraka. Bibi yetu wa jikoni, Dume Chale na Lukozi, chakula mlipikeni asubuhi na jioni, tukazipanga foleni, mchinjo tukapateni. Dhoruba zetu mkononi, uji tukarudieni. Kazi yenu ya thamani, uwepo wetu shuleni. Kamanga feri nyumbani, karibu na kwa mzungu. Ukifika kivukoni, ulizia jina langu. Ukinikuta nyumbani, kula kunywa juu yangu.
Makofi kwake jamani.
Ndugu mgeni rasmi, ndugu mkuu wa shule, ndugu walimu, nipende kushukuru wote mliokuwa pamoja nami, lakini nipende kusema kwamba nimejaribu kuandaa baadhi ya kazi mbalimbali katika kijarida hiki cha Kamchakato. Kamchakato ni moja ya shairi, lakini ni jina la jarida hilo ambalo lina mashairi zaidi ya 15 na bado katika utengenezaji, na limeelezea mambo mbalimbali. Kuna baadhi ya mashairi kama vile Kofia tumpe nani, mpaka lini, gharika, ndivyo umbwavyo na mengineyo mengi. Asanteni sana.
Makofi kwake. Ado, DJ shikilia, DJ, DJ, DJ. Makofi kwake jamani. DJ shikilia.
Ila watu nao jamani, hata kumtunza, yaani watu wamekaa kama wanamwangalia tu, hata kumtunza kidogo, yaani shairi yenyewe hamjasikia, kagusia huku kagusia kule, marubino, maajali ya barabarani. Basi kwa kuwa hawajakutunza, mimi ni mhanga wa ajali ya barabarani.